Huu uchaguzi ni wa haki kwa kila Mtanzania kushiriki, ni wa haki kwa kila chama cha siasa kushiriki mikutano, kueleza sera na ilani zake. Leo wenzetu wa chama cha CUF walikuwa wawe na mkutano hapa, lakini kwa sababu jana nilikuwa na mikutano kule Vunjo, tukakubaliana kwamba leo wameniachia hapa Makanya nizungumze na watu wa Makanya. Wao wameendelea mbele, wako Tanga. Makubaliano hayo ni mema, tumekubaliana sisi kama wagombea. Tatizo msimamizi wa uchaguzi, naambiwa anaitwa Nice Ngasara. Ninamuomba msimamizi mkuu wa uchaguzi atusaidie. Aliwahi kusema uchaguzi huu ni uchaguzi huru na wa haki, hautatoa upendeleo. Tumekubaliana na wenzetu wa CUF, tumeachiana ratiba, na hii sio mara ya kwanza. Hata mimi nikiwa Dodoma nimewahi kuviachia baadhi ya vyama vingine nafasi, kwa sababu wakati mwingine ratiba zetu zinakuwa hazinaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunaachiana kwa jambo jema, kwa sababu tunahitaji kila mmoja kunadi sera zake. Iweje msimamizi huyu wa uchaguzi azuie uchaguzi huu, azuie sisi tusifanye kazi, azuie tusifanye mkutano? Tangu asubuhi amepigiwa simu na katibu wa CUF, dada yangu Husna, akamwambia tumekubaliana na Chaumma, waacheni wafanye mkutano. Anawaambia nataka maandishi. Akamwambia mimi ndio mtendaji, tumekubaliana, ni jambo la kawaida na tumekwisha kutoa taarifa tume. Bado huyu mama akaendelea kukomaa. Sasa mimi nataka kuwaambia, mtu wa namna hii yuko kwa maslahi ya kulinda maslahi ya wagombea wa chama fulani. Sasa kama anataka kuingia kwenye siasa, atoke ofisini akafanye kazi za siasa, na kama anataka kufanya kazi za siasa aje uwanjani tupambane, sio kukaa ofisini huku akizuia vyama vya siasa kufanya kazi zake. Nitamuomba mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ahakikishe anamchukulia hatua. Tangu asubuhi mkutano huu ulikuwa utangazwe, anazuia mpaka saa 11 kasoro anazuia. Baada ya kufanya majadiliano muda mrefu, anakuja kuruhusu saa 11 tufanye mkutano. Sasa mkutano si unaisha saa 12, dakika hizi atazifidia. Hata tukiongeza dakika, watakaolalamika walalamike ni watu wa CUF ambao wametuachia, lakini sababu kubwa ni yeye ambaye amekuwa akiufuta mkutano huu bila sababu. Ndugu zangu, ukiona wasimamizi wa namna hii hawafai, hawatatenda haki. Kama anazuia mkutano wa namna hii wa hadhara, mkutano wa mgombea urais, atatenda haki kwenye uchaguzi? Niungane na ninyi wana wa Same kumkataa huyu msimamizi wa uchaguzi. Na mko tayari tuungane tumkatae? Wangapi tuko tayari kuomba msimamizi abadilishwe? Naomba nione mikono, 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 mikono. Naona mikono hii na waandishi wa habari wako hapa. Wananchi wa Same Magharibi wamemkataa msimamizi wa uchaguzi baada ya kuona kwamba anafanya upendeleo, anabeba baadhi ya vyama migongoni, kwa sababu anaonekana kwamba anafanya upendeleo wa wazi wazi, hata tutendee haki siku ya uchaguzi. Hapo vipi ndugu zangu? Hapo vipi? Hapo sawa sawa eh? Haya.